Karibu rasmi mashinani. Sasa wagonjwa kote Kiambu wataendelea kuhangaika kufuatia mgogoro kati ya madaktari na serikali ya kaunti ya Kiambu. Madaktari hao hawajakuwa kazini kwa miezi miwili sasa na wameshikilia misimamo mikali kuhusu hilo. Madaktari hao pia kupitia kwa viongozi wa chama cha kuwatetea madaktari humu nchini KMPDU wamesema watakuwa wakishiriki maandamano kila wiki kuwataka wasimamizi wa kaunti ya Kiambu kuwajibika. Abraham Gadesha na taarifa zaidi akitufungulia NTV Mashinani.
Madaktari kutoka kaunti ya Kiambu wameendelesha mgomo wao leo ikifikia siku 60. Madaktari hawa wamewasilisha malalamishi yao katika bunge ya Kiambu huku wakiandamana hadi ofisi ya gavana Kimani Wamatangi.
Iwapo serikali ya kaunti ya Kiambu itakubaliana kutekeleza zile return makubaliano tulikuwa nayo mwaka uliopita, kwa maana tulikubaliana na Kiambu County na kaunti zingine zote kwa ile mgomo wa taifa kitaifa kwamba zile mambo ya promotion watatekeleza, wataandikisha madaktari, wataleta madawa, watafanya hospitali zifanye kazi, lakini Kiambu County haijatekeleza. Kwa hivyo tulipatia Kiambu County notisi ya mgomo wa siku 21, hawakutekeleza chochote.
Interns hawajashughulikiwa sababu interns, national government imewaleta Kiambu. Kufika Kiambu hakuna consultants. Interns hawawezi fanya kazi bila consultants. Wanahitaji consultants kwa guide. Consultants hawajasortiwa na county government. Interns wako peke yao hospitalini.
Kiambu tukifanya hesabu vizuri ya WHO tunatakiwa kuwa na madaktari 3,000, lakini sasa tuko na madaktari 300. Sasa tunataka tuongezewe angalau, hata kama wanaweza karibia wale wako kaunti zingine, kama tunaweza pata madaktari wafike 600, kwa hivyo tuongezewe 300 kwa sababu tuko na 300.
Together with the residents of Kiambu, we will look for the governor and tell him to either wake up and work or go home, right?
Madaktari hawa wamesema hawatarejea kazini hadi matakwa yao yasikizwe. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.